Unavyoniona mimi hapa, kama unavyonionaga mimi nakwenda muda wote uwanjani. Kwa hiyo nawaomba mashabiki wa Yanga, sasa hivi Yanga ile sio ya viongozi, Yanga ile sio ya nani, Yanga ile ni ya kwetu sisi wananchi. Kwa hiyo tupambanie, twende uwanjani kwa wingi kila mechi. Kama hii mechi ya kesho kutwa, tena hii mechi ndio ngumu kweli kweli, kwa sababu mkipiga dakika 90 zikiisha, msipofungana penati. Hii sio yani mnapigana penati. Kwa hiyo ukizubaa tu mkipiga penati, ukipigwa nje. Sio kama ukitoka sare kwamba tutarudiana tena, inakuwa ishatoka hiyo. Kwa hiyo sasa hii, kwa hiyo hii itakuwa twende kwa wingi tukawasomee kweli kweli ili wafuate sheria zile 17, tena ikiwezekana 100 kabisa zifike. Kwa hiyo sasa mimi nashangaa mashabiki wa Yanga eti wanakaa kinyonge, eti Manara anaongea, yule sio mwongeaji, yule mbwabwajaji. Unaona? Eti wanakaa kabisa eti Manara anaisema Yanga si na nini. Jamani, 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 mimi juzi nimemwona Manara anajitapa anasema kwamba eti wanataka sijui nani anataka kumpeleka mahakamani, faini anayo, hataki wakili, wampeleke mahakamani. Jamani, Manara jamani anashinda kuongea Manara jamani. Hebu wanikabizeni Manara mimi ndani ya dakika 5 nimuonyeshe kazi. Ndani ya dakika 15 Manara kikaa na mimi. Sawa? Manara kikaa ndani ya dakika 15. Mimi sishangilii Yanga tena, narudi zangu Iringa. Kabisa. Manara kikaa na mimi dakika 15. Kwa sababu uwezo wa kuongea ninao, pumzi ya kuongea mimi ninayo. Mimi naitwa moto wa gesi fire benzi na nawasha kama upupu. Hebu piga mahesabu, Muhehe aliweza kuitetea nchi ya Mkwawa katika Mkwawa. Yaani na historia mimi. Leo hii mimi Manara kweli eti mtu anakaa kabisa anaumia juu ya Manara. Manara nani? Hebu jamani, huko hebu naombeni mumuite siku moja hapa. Wanipe dakika 15 mimi nimchambue Manara yule. Nitamchambua kama kalanga. Na Isa kitoka hapa ataenda mahakamani. Huu ni utani wa mpira wa Yanga na Simba. Sasa kama yeye mbwabwajaji, mimi nitakuwa mlopokaji. Kama yeye mlopokaji, mimi nitakuwa mbwabwajaji. Nitamnyambua Manara, nitamchambua, nitampeleka kushoto na kulia, kushoto na kulia. Atatulia mwenyewe na hisa ataongelea habari ya Yanga tena. Na huko anakopenda kumuitaita, wasi wanapendelea, hebu waniite mimi kwanza. Maana ile wanaita nini? Mdahalo. Hebu waniandalie mdahalo mimi na Manara. Jamani, Manara asumbui jamani. Huyu Manara huyu bwana nataka wanifanye mimi mpaka mimi nilie. Eti bwana Yanga mnakwama wapi? Manara waumize kichwa. Sasa hivi mimi najua wale wasemaji wa Yanga sasa hivi hawezi kuongea kwa sababu wakiongea sana sasa hivi wanafungiwa, wakiongea sana wanapigwa faini. Wanikabidhi mimi shabiki. Kunifungia mimi unaanzia wapi? Mimi sijaajiriwa na Yanga, mimi ni shabiki tu. Kwa wanikabidhi mimi Manara. Sasa hivi Manara kila nako kanyaga mguu na mimi mwenyewe nakanyaga. Kama mbwai na iwe mbwai. Na ndio maana nilishawahi kutamka. Unaona, nilishawahi kutamka mtu akimwaga mboga mwaga ugali. Kwa huyu Manara wasianze kwenda sijui mahakamani sini, wanikabidhi mimi. Mimi ndo kiboko yake mimi. Mimi ni yule Jerry Muro kipindi kile Manara itakaga kwenda mahakamani. Kwa mimi ni mtoto wa Jerry Muro. Kwa unaomba nikabidhi Manara akikaa ndani ya dakika 15 Manara yule, mimi kushabikia Yanga sitaki, naondoka zangu Iringa kulima. Manara mimi anisumbui mimi. Mimi siwezi kusumbuka na Manara. Kwa watu wa Yanga ambao wanasikiliza wafu waliofufuka mtaani. Maana sasa hivi Simba ni wafu wafufuko, wamefufuka mtaani, wanapiga kelele wenda wazimu wale huko mtaani sasa hivi hatulali, hatuhemi. Kwa watu wa Yanga sasa hivi hata jezi yetu mwingine hata anaogopa hata kuvaa jezi. Mimi tena najipigilia. Mimi napiga kuanzia juu mpaka chini tena hiyo Jumamosi nachukua mpaka kopo la rangi ile najimwagia mwili mzima ili nionekane Yanga kweli. Mimi siwezi kumwogopa Simba. Simba mimi nitishi hata nikutana nao 50. Mimi na wale mimi nasimama nao titi for tati na wakimbiza wote mimi. Mimi siwezi kutetemeka kwa ajili ya Simba. Kwanza mwana Yanga inatakiwa ajivunie, yupo kwenye timu ambayo ina manufaa ndani ya nchi hii na ina historia. Ukitamka Yanga umetamka Tanzania, ukitamka Tanzania umetamka Yanga. Kwa hiyo utakuwa ujivunie hapo. Unakuja na sisi unapiga kelele eti unatembea kinyonge mbele ya Simba, mtumwa Mohamed muuza juisi. Kwa nini? Tamba, tembea, tupa mikono namna hii tena ikiwezekana hata alikuwepo mbele huko mgonge kabisa. Yaani natakiwa sisi tuwe mbele, sio Simba awe mbele. Sisi tuwe mbele, yeye awe nyuma kama mgongo. Sio eti mwana Yanga eti unakaa nyuma ya Simba. Simba ndo awe nyuma kwa sababu yule ni Eva, mimi Adamu. Kwa hiyo inakuwaje huyu Eva haja kuzidi akili akae mbele, wewe Adamu ukae nyuma? Hapana. Kwa watu wa Yanga hizi kelele ambazo wanapiga Simba na mapakapaka yao, Paka FC wale, kinachowasaidia ni uchawi tu, hamna mpira pale. Kwa hiyo sasa hivi kinachotakiwa mwana Yanga tupe mkono akinyanyua kwamba Yanga mwaka huu piga wagaragaza. Yanga bingwa mwaka huu. Na kama nilivyosisitizia mimi mwenyewe kwamba Yanga ikikosa ubingwa mwaka huu, nachoma nyumba yangu moto na mimi mwenyewe najilipua. Ila
Tuje hapo hapo kwenye ahadi za mashabiki. Mashabiki wa Yanga mmeonekana mna ahadi, huyu ahadi hii, huyu ahadi hii. Hizi ahadi imekuwa kwenye kuzitekeleza mnakuwa mnasuasua. Hem, tuambie kwamba ahadi hizi ambazo sasa hivi unakuwa unazitaja hapa, unazizungumzia hapa kuelekea ubingwa wa Yanga. Wakikosa ubingwa utafanya hivi, wakipata ubingwa utafanya hivi. Hizi ahadi mwisho wake lini?
Jamani, ahadi ya kwanza ambayo niliitamka ni ile ya kwanza ambayo nilosemaga kwamba Simba akishinda naama nchi. Kumbuka, nisikilize hapo. Nikasema naama nchi. Lakini nilipokuja kupiga mahesabu, kuna vibanda kumbe alikuwa anafanya navyo biashara pale. Vile vibiashara, vile vibanda vyote baada ya ligi ile kusimama, viongozi wa Yanga wakawapigilia mbali wote, sasa hivi hawapo pale. Kama unavyoona sasa hivi tunashinda. Unaona mechi ya kwanza hiyo kwamba kulikuwa kuna vibanda walikuwa wanafanya nao biashara. Mechi hivi hivi ya kawaida kawaida Simba hana jeuri ya kuishinda Yanga. Mechi ya pili ambayo nilitoa ahadi nikasema atatembea uchi ya ligi kuu ambayo ya juzi juzi, kama unavyoona amekukuluka sare. Unaona bwana. Mechi ya juzi ambayo nilitoa ahadi tena hii ya hawa wageni. Mimi nilikuwa na uhakika kabisa Simba nakufa, lakini Simba yeye alichokifanya kwamba yeye anacheza na akili ya mtu, kwamba ana huyu mtu kwanza amejiandaaje, kwa sababu wale si wageni tunavyowapokea waga tunawaelekeza kwamba Simba anatumia kitu fulani na amekifikia sehemu fulani, kwa hiyo kafanyeni kazi. Sasa wanashindwa kutusikiliza sisi, wanaingia uwanjani wanakifanya wanavyojua wao. Kwa hiyo ndio hiyo unakuta nakufa pale. Lakini sasa kama Simba anaamua kutumia ule mpira ambao wa kusajili wachezaji, hana mpira. Kwa sababu ukiangalia kikosi chetu sisi na kikosi chao sisi chao, wewe wachezaji wamewaokota okota tu, sisi tumeenda Kongo kule tunavunja mikataba, tunachukua wachezaji tunawaleta pale. Na ndio unakuta tulikuwa tunawapokea sehemu ambayo inaonekana kabisa na ulimwengu. Lakini wao unakuta mchezaji tu asubuhi asubuhi ana saini pale Simba, ueleweki kaja saa ngapi, kaja usiku, sijui kaja na Fiat, sijui Fuso, haieleweki kaja na gari gani. Kwa Simba hana mechi. Kama uamini, subiri mwezi wa 5 tarehe 8 uone Simba kama hajakaa tatu pale. Kwa mimi ahadi zangu huwaga nazitamka kulingana na kikosi ambao nilichokuwa nacho mimi. Najua kabisa kikosi hiki mtu fulani hatoki. Kwa hata wale Waarabu wale bila kufungwa matofali kwenye miguu, Simba alikuwa anapasuka. Sema wale wanatumia ile kamati ya ufundi, yani ndio walioiweka sana mbele. Ndio maana ule Mwarabu alikuwa akicheza mpira anaonekana hayupo kabisa uwanjani. Hovyo. Sasa subiri kama hajaenda kufa tano kule, kwa sababu yeye hivi wewe mtu anakuambia kwamba wana kauli ya sasa anakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa unajiuliza migeti yote ile unashindwaje kutoka migeti yote ile? Hivi kuna nini hapo kati mtu anakuambia kwa Mkapa hatoki mtu? Wewe migeti yote ile kuna nini kama sio uchawi? Kwa Simba wana ushirikina mkubwa. Wale wachawi wale hawana mpira, hawana maajabu. Mpira tunao sisi, na ndio maana ametoka sare hapa, tumemgonga kule, tumebeba ubingwa. Wakaja kuchongesha kombe lao la manani la wamebeba beba mablenda wakanajifariji fariji na kwambia na ubingwa, hamna cha bingwa, hamna cha nini. Ile nini kusema walikuwa wanatembeza bakuli wale Super Cup.
Simba Super Cup.
Sasa hivi kombe wewe limetengenezwa lini? Tumemgonga kule siku ya pili yake akatangaza kwamba anataka kuna Simba Super Cup. Ile kombe ametengeneza saa ngapi? Ameliandaa saa ngapi? Mdhamini nani? Hamna. Eti wadhamini wao, waandaji wao, hiyo sasa na kutoa hela mkono mfuko wa kulia unaweka kushoto. Kwa wale hawana maajabu, hawana mpira. Ndio maana akachukua ile kombe akapaka paka rangi, ile mablenda wale wakasema kombe, hamna cha kombe, hamna bingwa pale. Kama uamini, subiri mwezi wa 5 tarehe 8 kama tujamuweka pale. Kwa hawa wafu, mimi hanisumbui. Manara hanisumbui. Anayemwona anamsumbua Manara, hebu anikabidhi mimi. Hebu muiteni siku moja hapa hapa. Tuje tukae meza moja. Hapa hamna matusi, hamna ngumi, hamna nini. Maneno tu yule nitamchapa kwa mdomo wangu mimi mwenyewe. Hakai dakika 10 yule Manara yule imani. Kwa nini waumize kichwa? Tuji mwamba fai wana Yanga, tembea kifua mbele. Ubingwa wetu. Mimi kama sasa unavyoona, mimi najifua kwa ajili ya kwenda kubeba ubingwa. Kama kushinda mimi nashinda.
Unajifanyaje?
Mimi sasa hivi nakula tiza kwenda kubeba ubingwa mimi. Mimi sijifui kwa ajili ya kwenda kushangilia timu. Mimi sasa hivi najifua kwa ajili ya kubeba ubingwa.
Tuelezee kujifua kukoje yani.
Yaani ubingwa, yani kwamba kombe lile uwezo ukalinyanyua hivi. Kombe lile unalinyanyua hivi. Wananchi, wananchi, Yanga oye, Kisindo. Unaona? Kwa unanyanyua namna hii, Yanga bingwa 2021 ubingwa wangu. Kwa mimi nakula tizi sasa hivi kwa kunyanyua mikono namna hii kwamba Yanga bingwa. Na sasa hivi nataka nianze kuchapisha hadi majezi kabisa. Yanga bingwa. Mimi ubingwa, yani kwenye ubingwa sina hata pressure. Yani mimi eti na kikosi cha B, yule ana kikosi sijui cha kununua senene, mapera. Aje afananishe na mimi mwenye kikosi cha kununua ndege, wapi na wapi?
Wanapandisha wachezaji kwenye kimbinyiko. Kwenye kimbinyiko chenyewe, kimbinyiko chenyewe kinawanga usiku, kinatembea usiku. Wachezaji naona tu jitu linasajiliwa tu, walieleweki, limekuja na Fiati, sijui limekuja na kimbinyiko, sijui kaja na lori, sijui kaja sijui na waba, haijulikani mchezaji yule kaja na lakini sisi tunaona sisi uwanja wa ndege pale mchana kweupe. Yaani kila mtu anajua kabisa Kisinda anaenda Yanga, Tonombe anaenda Yanga, CARLINHOS anaenda, Sarpong anaenda. Hata Tonombe yule nani yule anasema kwamba sio mchezaji, nani huyu Sarpong mchezaji, sema Sarpong mchezaji huko alikotoka kwenye alikuwa anawavunja watu viuno.
Nani? Michael Sarpong.
Michael Sarpong alikotoka huko alikuwa anawavunja watu viuno. Unaona? Lema hapa miba na tupige miba Simba wachawi jamani. Yaani hapa kuna kumtafuta mchawi. Hapa Simba. Yaani mimi kama nilivyokueleza sasa hivi kama mbwai na wewe mbwai. Unajua sasa hivi tujitoe sasa ufahamu. Wale unajua anajitoa ufahamu sana. Tunawazomea tu kwamba wao mipaka hao, sijui nini, lakini wenyewe wanatuzomea sasa, akamwambia wenyewe tuzomeeni mipaka zenu tunasonga mbele. Kwa hata sisi wenyewe sasa hivi tujivue sura ya aibu. Unajua ukitaka kupambana na mtu toa sura ya aibu. Na ndio maana mtu mwingine akwambia yule mimi namdai namuonea aibu, anaenda kumnywea pombe. Kwa akitoka huko kanywa pombe anaenda kumdai sasa, kwa sababu anavyoongea atasikia ah, huyo kalewa huyo, lakini mwanzo anadai hela hapo, akipewa hela huyo anaondoka zake nyumbani. Kwa hata sisi tutoe ile aibu ile. Kama tutoe ile aibu ile. Jitu likikucheka, oh chawi hilo, tushabeba.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mingineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!